Tobacco Amendment Bill, sisi tuna support regulation. Sisi tuna support capturing of the new products, which is nicotine pouches and the new products that have come. Lakini one of the things ambayo tuko na shida nayo sana ni ya kwamba ilipitia through public participation that we were not involved. Ilipitia through insufficient public participation that was only done in the Senate. Na tukauliza hivi, I think spirit ya public participation ni watu wakuje, maoni ya kila mtu ihusishwe. So kile ambacho tumeona na hii bill ni ya kwamba ni kama hawataki maoni yetu. Kitu ya kwanza, hii kitu imekuja ikaleta leseni mpya. Kama tungekaa chini tuongeleshane, hiyo ni kitu ambayo tungeangalia. Hii kitu imekuja sasa, juzi wamesema wameondoa flavors. Swali yangu ni hii, why are you fearing flavors? Tunachukua flavors from pombe, from sweets, from tea. Flavors is the way of life. Why are you banning flavors? Hizi products mpya ambazo zimekuja zinasaidia mtu ambaye anavuta sigara ili maafa ya kuvuta sigara ipungue, na ndio wameondoa moto, wameondoa moshi, umeona, na wameondoa magonjwa mingi. Tumeona ukiangalia zile jurisdictions zingine kama Uganda, ukiangalia mahali kama Britain, ukiangalia mahali kama Nigeria, wakati hizi products, hata South Africa, in fact that is the recent casualties, wakati hizi products zilikuwa banned, zilileta a major criminal enterprise ambaye in one of the engagement inaitwa Gold Rush imechange mpaka ikaharibu economy za countries. Saa hizi vile tunaongea, 60% ya pombe ambayo inauzwa ni mbaya, ni counterfeit na illicit. 40% ya sigara ambayo inauzwa ni counterfeit and illicit. When we come up with regulations ambazo hatutaki kusikiza stakeholders, hatutaki kusikiza wanabiashara wa starehe ambao si ndio tuko karibu na customers. Tukuja na regulation, hii ni mpango ya kutaka kuongezea ile illicit percentage iende juu. Ombi langu ni hii, we are calling on the Senate and we are many and we are not joking. We want that bill to be stopped. Let us have a negotiated document that we are going to agree. Let us involve all the stakeholders. Saizi mtu yote mwenye anaweka bar ako na license 10, 11. You want to add another one and another one. That is something that will not agree. We are not opposing regulation, but what we are calling for is regulation with purpose, regulation with reason, regulation that takes the opinion of us, because we are also Kenyans. So the major thing yenye tunasema that is of concern that we've done our research is one, ban of flavors is something that we will not accept. We have no intention whatsoever of going to court. But if this bill passes the way it is, without taking our opinion, that will be a major way and a major route that you are going to pass through.